Kuna watu wanaweza ukawachukulia poa lakini wanaweza.
Mimi nimeangalia ile mechi. Mimi kwanza labda nikwambie kitu kimoja. Unamuona Jose Mourinho, Pep Guardiola na Enrique wote ni zao la Barcelona. Watu wengi hawajui. Unajua wale watu washa kufanya kazi wote mara hii?
Sure.
Unanielewa?
Yeah.
Kipindi Pep Guardiola kocha, msaidizi wake alikuwa Enrique, alafu mkalimani alikuwa Jose Mourinho. Si unanielewa?
Yeah.
Hao wote walikuwa Barcelona.
Oh, yeah, sure.
Na wote hao wamechukua UEFA. Wote. Kwa kuna muda unasema Barcelona ni zao la makocha.
Ya Barcelona.
Na ndio maana hata mpira wao kiboko. Na ndio maana hata makocha wao sio wabahatishaji.
Na ndio maana sisi mwaka huu tunawaadhibu vibaya sana.
Achana na mwaka huu kutuadhibu sisi. Umeona PSG? PSG mimi nilisema inachukua. Yaani nilisema tu this time
inachukua. Ila sema naye imechukua kwa goli nyingi.
Sio goli nyingi.
Mpaka mpira unakuwa hauna ladha.
Enrique hata siku moja ateswi na timu za Italy. Yaani ukimwona Enrique anasumbuliwa na timu za Italy, anacheza Cristiano Ronaldo. Sijui unanielewa? Tofauti na hapo asumbuliwi na mtu yoyote Italy. Enrique yule. Ndio maana mimi nilivyoangalia ile mpira, kuna ule muda nani mtu akasema beti eka 10,000 Ita anarudi.
Inter anarudi.
Nikaichungulia ile mechi akapigwa la pili.
Mwenyewe last alinidanganya hivyo, wewe Inter inarudi.
Mimi alipopigwa la pili nikasema kaisha. Kaisha.
Mimi nilitabiri kwamba
ambao pale mbili alikuwa na 25.
Ulimpa 25.
Alikuwa na 25 ambao kutia 10,000 ni 250,000.
What are you saying?
Ila nikachekecha. Mimi mpira, mimi by the way, mimi mpira si nimecheza. Mimi zamani mimi mpira nimecheza. Na mimi nilikuwa sentafu. Nadaka kweli kweli.
God have mercy upon us.
Sentafu. Nadaka mno. Umeona mimi nilikuwa shai kuwa kapteni. Mimi nikikufunga hivi kwanza nilikuwa na magoli yangu ya kideo. Mimi zamani walikuwa wananiita Diego Forlan.
Sasa mbona sentafu afu ulikuwa unadaka, unafunga, sasa inakuwaje?
Mimi kiraka. Mimi kiraka.
Wewe sentafu ulikuwa unadaka hatari.
Mimi si kiraka.
Kila kacha nini msubiri kwanza bwana.
Yaani mimi kiraka, mimi nanyumbulika.
Acha na masuala ya mpira. Usizungumzie mpira, achana.
Unamjua Diego Forlan?
Achana nayo mpira. Umesikia?
Basi.
Usizungumzie mpira. Yaani mpira wanaume sisi huwa tunapenda mpira, lakini sio kila mtu kwamba amecheza mpira.
Ukubwani.
Ila tunapendaga mpira.
Kuna sehemu nilivyokuwa mkubwa hivi, nilivyofanikiwa kuwa mkubwa hivi, wakawa wananiita Crespo.
Haujawahi kucheza mpira kwa sababu hata Umeona wewe nani ulikuwa una nani?
Mimi nimecheza.
Ulikuwa unafunga sana.
Mimi usinione hivi. Mimi labda nikwambie ukweli tu.
Alafu ulikuwa unadaka.
Mimi unajua kipindi kile wanaita umetashumta, umeseta. Mimi umetashumta, umeseta zote nilishiriki. Alafu mimi mwaka 2009 kama sio na 10 nilikataa kwenda Sweden.
Kumekucha, kumekucha.
Coca-Cola. Serious? Mimi 2009 kama sio na 10 nilikataa Copa Coca-Cola. Na mimi ndo nilikataa kuchezea timu ya taifa kwa sababu nisikilize sasa.
Unajua wewe unasababisha njaa. Unajua unachokizungumza mwenyewe ukijui. Unasababisha njaa inakuwa kali.
Basi yule muuza mboga kapita.
Saa ngapi yule mwenyewe mimi namuwaza yule dada yule da.
Muuza mboga? Hajapita bado?
Mwenyewe nimekaa hapa nje namsikilizia yule, sio nataka nile yule. Nataka nile yule. Naona
Ule mboga umle yeye.
Yule namuona analeta shobo na mimi hapo namwangalia mimi nataka nichape nitembee.
Yaani utembee naye.
Nataka nitembee naye. Sema sasa mimi jinsi anavyoonekana ni mtu fulani hivi kama anataka kuleta malengo hivi, lakini sasa mimi si unajua. Sasa mimi nigande pale rafiki yangu. Ila yeye unamuona kabisa anajifanya yuko serious.
What are you saying?
Mimi nataka ni one time.
Sasa ngoja na mimi nikuambie kitu. Sasa ushamuona mtu analeta malengo na wewe malengo naye una. Kwa nini usimwambie bwana mimi sio type yako?
Sasa nikimwambia sasa hapa nitamkosa. Sasa wewe tunaambia ukweli, mwanamke anaambia kwa ukweli. Mwanamke haambii ukweli, ila unapiga hapo baadaye mtu kazi ndo unaita vitimbwi. Yeye mwenyewe anakimbia.
Una mtoto?
Eh?
Una mtoto?
Mtoto mimi sina.
Haya, ashumu sasa mtoto wako wa kike ndo anafanyia hivyo.
Najisikia kama mimi nakuwepo huko.
Ndo na mimi nakwambia ashumu mtoto wako wa kike ndo anafanyiwa hivyo. Unajua kila baya unalomwazia mtu,
Sasa mimi sina mtoto na niambia masuala ya mtoto kike. Wewe unajuaje kama mimi sina kizazi cha mtoto kike?
kila baya unalomwazia mwenzio, basi wewe mwenyewe unafikiriwa kwenye hilo hilo baya. Kama utatendewa wewe, basi atatendewa familia yako. Uwezi ukamfikiria mwenzio mara ba, uwezi ukamfikiria mtu kwenye ubaya wakati hajakutendea maovu. Jambo jema, wewe umesema huna malengo naye, ndo hapo unatakiwa umkatae.
Sasa mimi namkataje? Kwani wewe kila kitu unachokula kwani unakula kila siku?
Nisikilize kitu kimoja. Tofautisha kula hivyo unavyozungumza wewe na kuharibu maisha ya mtu. Yule binti ni mpambanaji, mdada wa watu, biashara yake anauza mboga mboga, sijui unanielewa. Mtu anauza mboga mboga, wewe unataka uende eti ukamshike masikio aje awe mpenzi wako, alafu kumbe una muda naye, unataka upige na kuondoka. Sio vizuri, mnaharibu malengo ya watu. Yule mtu pale alipo anapambana, akikupata wewe anaamini amempata mwenzie, kumbe wewe sio mwenzie, wewe mwizi tu.
Sasa wewe
Ndio maana nakwambia mwambie kwamba dada, unanipenda ila mimi sio type yako, mimi sina muda wa kufanya malengo na wewe, mimi nitakuchezea.
kwani nanga mimi kwani sijawahi kuchezewa? Mimi kuna watu wamenichezea na wamenikimbia. Sasa kwani tatizo liko wapi?
Mi bwana, mimi uzuri nina mabinti. Mimi nina mabinti. Kwa hiyo nikishaanza kuona mabinti wanataka kuharibiwa maisha yao, roho inaniuma kama mzazi.
Maisha gani mimi nimemharibia? Nimemharibia vipi?
Mimi labda nikwambie kitu kimoja, kwangu unahama.
Sasa masuala ya kwako
Mimi siwezi kukaa na muhuni. Yaani siwezi kushiriki wewe uharibu mabinti wa watu nyumbani kwangu, alafu mimi nichekelee. Yule binti anauza mboga mboga, hana kitu anachotegemea zaidi ya ile mboga, na wewe unamwangalia yule binti kama mmoja.
sema, unajua hata wanaume sisi.
Ila kumbe unaweza ukakuta yule binti ana mama yake, ana wadogo zake, wote wanamtegemea yeye.
Haya.
Unapomharibia maisha, unawakwamisha watu wengine, wewe uone unatafuta laana.
Namharibia maisha mwanafunzi yule mwanafunzi mpaka nimharibie maisha.
Mtu mzima, lengo la kwenda kuwa naye tayari unaharibu saikolojia yake, mentality yake, ataamini wewe ni mwanaume sahihi. Kwanza anajua unaishi mwenyewe, moja kwa moja ataamini katika mume.
Yule kitu anachotaka nikifanye mimi. Umeona bwana, yule pale yule nataka nitumie timing moja hivi sawa.
Ehe.
Kwanza yeye si anataka malengo, mimi naingia kwenye mtego wake.
Ehe. Ehe.
Alafu nikishapata ninachokitaka ndo nakimbia.
Sasa hapo hicho unachokipata, si unachokitaka, ukipati hapa kwa sababu lazima uhame.
Sasa kwanza mimi
Mimi kwangu hawakai wauni bwana. We vipi, hili sio pango la wanyang'anyi kusema kila muhuni tu anakaa hapa. Kwangu hakai. Mimi na mabinti nimekwambia. Nikiona binti anateseka najua mimi mwenyewe kuna siku binti yangu atateseka nikiwa sipo.
sasa mimi kwani yule yeye anitumii?
Nimesema hivi, unahama.
Sasa tunatumia na yeye mwenyewe ananichezea mimi
Unahama. Mimi mambo ya kishenzi sitaki bwana. Wewe unamwaza mtu kwenye mabaya, unawaza kabisa eti umtumie binti wa watu. Unaona kabisa anauza mboga mboga, hana malengo. Angekuwa anatembea na dera yule, anajitikisa mwili wake, ningekwambia yule anafanya biashara mbili. Lakini mtoto wa watu yuko na heshima vizuri, anavaa kistara, anauza mboga mboga zake, hana biashara nyingine. Huyo ni mtu ambaye future yake inategemea zile mboga. Wewe unataka ukamharibie kipumbavu pumbavu.
kwani mimi nikiwa naye mboga zake zinakuwa hauzi tena?
Hawezi akiamini amepata mwanaume sahihi, alafu ukija kumwambia bwana tuachane, uone kama utamvuruga. Wale ndio wanaendaga kujiua wale. Bwana wewe tafuta gumegume mwenzio liloshindikanika na mtume, mfanye maisha ama mchezeane, sio mtoto yule. Lakini hata hivyo sio kwangu, unahama.
Sasa hapo mwisho wa kuhama imekuja tena.
Ishu ya kuhama kwa sababu unataka uchezee watoto wa watu.
Wewe ndugu yako.
Mimi mzazi, mtoto wa mwenzangu namuona kama wa kwangu. Nisipomlinda mtoto wa mwenzangu, wa kwangu hatolindwa. We mpumbavu, mimi sasa hivi binti yangu yuko shule, si yuko na walimu huko. Anaporudi barabarani sana kutana na walimwengu. Mimi kama mlimwengu nashindwa kumlinda yule binti kwa sababu gani? Kwa mpuuzi kama wewe. Na sitaishia hapo, na kushtaki
Sasa unanishtaki mimi mfanye.
kwa kurubuni mtu.
Sasa sasa nimekurubuni familia yako.
Nakwambiaje, mimi ni jamii. Asiyefunzwa na mamae ulimwengu utamfunza. Mimi ulimwengu, wewe hujafunzwa na mamako, ulimwengu utakufunza. Musa, kwangu unahama na nakushtaki. Uwezi ukaharibu ndoto za watu. Yule binti inawezekana fika alitakiwa asome. Maisha magumu ya familia kamfanya aiendeshe familia yake kwa kuuza mboga mboga. Wewe unataka umtongoze, utembee naye, umharibie maisha yake, alafu umkatae.
Sasa maisha anamharibia vipi?
Mpumbavu wewe.
Maisha anamharibia nini?
Kitendo, labda nikwambie kitu kimoja. Kitendo cha kuanzisha mahusiano na binti kama yule, akili yake ataamini amepata mwanaume sahihi wa kufanya naye malengo. Imani yake itatoka kwenye ile biashara itahamia kwako.
Alafu wewe ukija kusema bwana, mimi nilikuwa napita tu, ajafa ajafa. Nyinyi ndio mnasababisha wadada wanaojiuza barabarani tukiamini wamekengeuka, wameshindwa na familia zao, kumbe kuna wapuuzi kama wewe ndio wamewaharibia maisha. Mshenzi wa tabia wewe. Kwangu unahama. Na hii swala la kuhama sio kwamba litachukua muda mrefu. Unahama leo.
Sasa leo nitahama
Leo unahama. Una uwezo wa kuita kilikuu, nitaita mimi, vyombo watu watakutolea, unahama. Na sio unahama vipi? Unahama na alabi. Ukichelewa umekaa ndani. Shenzi wa tabia. Wewe unakaa hapa unajisifu kabisa eti nataka nimchezee, nataka nimchezee. Wewe una kizazi kweli wewe? Wewe una kizazi? Mshenzi wa tabia.